Nyumba. Angalia huko ndani, nga kuna nyumba.
Space iko free by the way.
Mtu analala hapo ndani.
Huku.
Hii ni kaa nyumba yao.
Oh, so saya yuko huku.
Ya yuko mnajisumbua, maana nimewambia msimamie hapo, msiendelee. Mnaweza patana na madhara ingine hapo mbele huko ndani, na kuna wanyama huko ndani
Inaweza kuwa
Mhm.
wanaweza wadhuru kabla ya mchapata huyo kijana.
Mhm. Mhm.
Maana nimekwambia simamishe mishoni yako, enda asubuhi.
Mhm.
Chupa za pombe zimejaa.
kama huko kuna nyumba.
Eh?
Angalia huko ndani, nga kuna nyumba.
Space iko free by the way.
Mtu analala hapo ndani.
Huku.
Hii ni kaa nyumba yao. Hata mbu huko ndani mvua izifika.
Kunakaa kama kuna nini?
Unaona?
Kuna watu wanalala huku. Si ndio?
Kama kuna watu wanalala huko.
Mm.
Kuna watu wanapita pita huko hivi kwa movement.
Hata inakaa ni barabara.
Hii barabara.
Inakaa barabara. Hebu tuifuate.
Apande. Hapa kuna njia.
Wapi, acha tukuje. Pita, pita, pita. We, chini, chini. Chini.
Chini. Hapa kuna
Pita.
hapa.
Pita. Pita.
Kwa si ni kukunywa anakunywa.
Watu ni kulea.
Chini chini.
Chini, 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 chini. Sikia. Kuna mtu anapita. Usitoke hapo nyuma kama director. Usitoke hapo nyuma. Mimi zitakuma kitoe twende. Unaangalia nini? Unakuanga mwoga. We, chini, chini kidogo, chini.
Nyoka, nyoka. Nyoka. Nyoka iko wapi?
Ndio hii hapa.
Nyoka iko hapo mbele.
Namba ndio hii.
Ndio yule, ndio yule.
Nyoka
Ndio hii hapa.
Si ndio yule.
inapita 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 ya nyoka.
Na ni kubwa.
Sijui kama director unaweza iona.
Nyoka yenyewe ni kubwa.
Ah,
Kitokuja mbele.
changa uoga maka. Nini?
Sasa Marcus unaogopa nyoka?
Nyoka. Hadi afanye ndio yako mbele.
Hapande. Hapa kuna njia mbili.
Njia mbili.
Ehe. Tutapita wapi?
Ya kwanza ni gani?
Hii
Ehe.
na inatokea huku, hii ingine ni kichaka. Tuingie kwa hii kichaka.
Tuingie na hii kichaka.
Ingia kwa kichaka.
Kitoa kwa wapi? Kitoa.
Kichwa.
Maka samwana nyoka karibu ajiendee aja.
Tangu tena.
Unatangulia.
Tunapita tu. Hauoni njia?
Hapa hivi, hapa
Si lazima kukue na njia.
Tengeneze njia yetu.
tengeneza njia.
Tunatengeneza njia, ndio hii.
Tengeneze. Hapana, tengeneze tena.
Kwa tuangalie ingine tuone kama tunaweza toka, tutoke na ingine.
Eh?
Acha hapana tengeneze tena.
Hamtaki tutengeneze hii? Tukiangalia huku ndani.
Afande, tupitia hii ya huku hivi.
Eh.
So huyu Namu atakuwa mpelekwa wapi?
Mimi nashindwa. Huyu jamaa alituma voice note. Ilikuwa alituma inaitwanga aje sound. Akisema yafaa alituma, nilikuwa nikikua kwa gari nikikuja.
Eh.
Kaisikia.
Ulikuwa unatoka ushago?
Nilikuwa natoka ushago.
Lakini hii masaa hawezi kuwa wame.
Walituma voice wakairecord wakasema
Sasa huyu jamaa akatuma voice akasema kuwa ati yafaa apelekwe Mombasa. Si ati iko hapa, hizi ni vitu tunaangalia.
hiyo si voice, hiyo ni record.
Yes, hii si voice. Sasa akasema yafaa ampeleke Mombasa, lakini sijui kama itawaka.
Lakini hawataweka. Si daktari alikuwa amekupigia?
Daktari naye amefunga akasema hawata make.
Na tena kama kuenda Mombasa lazima wanaenda usiku juu hiyo ni mtu wanabeba ni package.
Na kuna matraffic huko hivyo hawezi. So maybe uende usiku.
Kwa hivyo lazima waende usiku, lakini si mchana, pana.
Unajua hawa watu hata mkisema ati usiku Cherono, pia hawa watu wanajuananga na maaskari. Kwa sababu wameconnectiwa hizo mapasi na maaskari za kupita direct.
Makarau. Lakini kama daktari anajuana na wale, kama daktari anajuana na wale na amekwambia shafunga, si nilikuwa hapo ukiongea?
Kama watumie private, by the way wanatumia private.
Amesema amefunga.
Hakuna, alisema amefunga.
Daktari anasema amefunga kila kitu.
Wamefunga namba ya.
Sasa tufanye aje?
Kwa hivyo msikuwe na worried.
Tuendelee tutafuta.
So ako huku ndani, ako tu huku ndani.
Leo ni lazima tumtafute mpaka tumuone leo.
Na hii msitu ni kubwa. Director, hebu onyeshana hii msitu.
Sana.
Hii msitu ni kubwa.
Namu ananyeshewa tu. Direct unaweza tu waonyeshe,
Onyesha tu msitu vizuri tu. Hii msitu ni kubwa.
tungekuwa na drone camera tungewaonyesha.
Ama huku ni Shakahola.
Ama iliisha kahola ya pili.
Ndio hata una ndio hii shimo.
Huko na manyoka mimi nimeogopa hiyo msitu.
Hii ni shimo.
Hii ni shimo la ndewa liko hapa.
Hii ni shimo.
Unaona?
Nyoka isikustue.
Hiyo nyoka imekuwa kubwa, umeangalia vizuri.
Shimo liko hapa.
Alafu unajua kupitia kwa mguu.
Unaogopa nyoka?
Imenipitia kwa mguu.
Unafikiria tunaonaga ngapi?
Unajua kuna nyoka zingine. Kuna kwa nyoka nyingine sisi kama Waluya.
Kubwa kubwa.
Sijui inaitangwa aje. Wewe mle ucomment. Kwa nyoka nyingine haiumangi mtu. Hiyo hata ikuone haiwezi kuuma.
Kwa nini?
Sijui inaitangwa.
Inafanya nini?
Sijui na kitu kama namushira.
Ya hilahima.
Eh?
Ya hilahima.
Hadi
Kwa tunaitanga hilahima.
Helahma. Onyini.
Ile yenye inapepea.
Eh? Mu.
Muu. Haina mbele na nyuma.
Basi haina mbele na nyuma.
Kumunywa mafura.
Hiyo ni Kiuganda.
Sisi tunaitanga kunywa mafura.
Huyu ni Muganda.
Tunaitanga kunywa mafura. Hii nyoka hainanga mbele na nyuma. Ukiikuza hivi na inaenda huko. Na ukiikuza hivi na inarudi inaenda huko.
Ilikuwa hiyo kumkunywa mafuta.
Hiyo si nyoka. Kunywa mafuta si nyoka. Nyie acheni.
Wewe si Uganda.
Sasa
Inaitwanga hivyo kunywa mafura.
Oh, hiyo nyoka haiwezi kuuma.
Na ni nyeusi.
Ama ndo.
wewe
We, fanya aje?
Sasa tufanye aje?
Sisi tupande na hii barabara tuingie kwa msitu mwingine.
Lazima tuzunguke kwa hii msitu.
la tutoke hapa tuzunguke tu mpaka hivi.
Hatutoki hapa leo.
Kabla hii jua itue
Ishike.
kutua, tutakuwa tumpata Namu.
Shikeni.
Inashika nini kito? Hebu tembei na hivi.
Inashika, kwani umechanganyikiwa?
Afande, kitu asipite mbele. Huyu anza fanya tulipuliwe na bomu.
Aki.
Hizo ni za nini? Naam.
Ndio ni makaratasi. Kama wanafunga nini nazo?
Ndio
Na mbona unashikashika bila ene?
Hizi ndo wanafungia watu. Hizi vitu ni kama ndo wanafungia watu hivi.
Kito una glove na shika tu vitu. Kito achanga, achana nayo.
Sasa kuachana na
Wachaga kierere kito.
Kito unakuwaka na kiere, na wewe ni muoga.
Na akipata nyoka saa hii atakuwa wa kwanza.
Sasa ukishika hivyo upate hii ni nguo ya nyoka.
ndio nguo nyoka inakuwa na nguo.
Unajua nyoka inakuanga na nguo?
Twende basi, twende.
Ama inavaanga tracksuit.
Nyoka una change hivi nguo, pia nyoka ina change nguo.
Ukweli.
Si ndio? Hata si ndio hii nguo ya nyoka hapa.
Na si ndio hii?
Nyoka ni tatu.
Hebu buma kaspita nini?
Nyoka ni tatu.
Na si tungepita huku ndani.
Tupite. Ndio tutoke hivi.
Kito uoga.
Wewe ni muoga sana. Tupite huku ndani.
Twende.
Twende.
Mimi naona tungetoka hivi.
Kishingo upande. Baada anasema tutoke. Kama twende tutoke.
Muoga. Hiyo mlima ni kali.
Wanaenda na hiyo.
Ndio tunaenda.
We chini chini we. Tembeleni chini, tembeleni chini, tembeleni chini. Tembeleni chini. Hapa ni mahali open, haifai mtembee mkiwa hivyo. Eh? Hii ni mboga. Umekuja mission umekuja kuchuna mboga.
Tunatafuta Namu ama mnatafuta mboga?
Yes. Nakuja hivi na
Cherono, unaona aje?
Tuingie.
Tuingie.
Eh.
Sawa. Bo.
Huko.
Ingia ndani. Ingia ndani, enda. Siwezi kuacha huko.
Unaona aje huku?
Unaona?
Kito.
Ingia ndani.
Huku kunakaa tu nyumba by the way.
Mpaka kuna viti.
Huku ni nyumba, hao watu wanakaa huku. Si kuna viti.
Kuna mpaka viti huku.
Viti?
Si unaona tumekaa. Ukiingia ingia ndani, si tutapata vitanda.
Sasa. Manjia ziko huku ndani maji.
Kama hapa, si unaona kama hapa mtu anaweza lala vizuri sana.
Vizuri wala. So mnaona
We, mmekuja kulala, mmekuja mission.
Huku ndio wanatesa. Wamekuja.
Kitoko hapo ndani. Kitoni amesema mambo ya kulala.
Ni Marcus.
Hapana.
Kitati anataka kulala.
Ni kuongea tunaongea hapa.
Kito unataka kulala.
Hapa mtu hata anaweza lala hapa.
Ni ukweli.
Sasa basi mlale alafu mission ikisha ndawaita.
Juu unaangalia mpaka kuna tuviti. Hapana.
Nini?
Hiyo nayo tuwezi. We, mi kwanza ni wewe hapana.
Marcus uko na pombe?
Hapana, niko na chupa yenye niliokota huko. Hii ni silaha, si chupa tu.
Kito umekaa. Chesu.
Lakini niwaambie kitu kimoja. Hii siku yenye ni kubwa ni kaa tunaenda tukirudia tu kinyasi moja moja.
Hata mimi naona hivyo tunaenda tukijirudia.
Tunaenda tukijirudia tukijirudia.
Hapana, ni vile iko kubwa sasa unaona mahali tulikuwa ndio tuko. Tukienda
Ushaenda tao usiku.
unarudia tu
Tao
Mahali ilikuwa.
Na kwa wako ina.
Ati Marcus inakuanga wapi?
Nini street tulikuwa hivi nini tao.
Marcus unakuanga kwa ifani.
Sasa kwa tao.
Makasi unajua mpaka Koinange.
Koinange.
Unaendea Koinange nini?
Kwani unafanya nini Koinange?
Kuna nini Koinange?
Ni nini nimeteleza tu basi.
Mbona
No, mbona umetereza ukasema Koinange baada useme CBD, tea room,
Koinange CBD?
Nimesema si
whatever.
Uenda usema hata Uhuru Park, umesema Koinange. Kito.
tufanye kenye kimetuleta.
Hebu amkeni. Amkeni.
Fanya hivi.
Na hizo ni nini nasikia?
Hata mimi nasikia vitu vinagonga mahali kama
Si nimesikia ka sikia. Hiyo si bunduki. Ha?
kuna tija.
Hebu tusikie tena.
Na ni ukweli.
Wewe usikii? Eyo. Abande unasikia nini?
Binamu.
Abande unasikia nini wewe?
We, Kito ameenda wapi?
Yo huyo.
Kito, sikia.
Nasikia? Ndio unasikia mabunduki.
Mimi nasikia mabunduki.
Na si mimi naweza kanyanga huko.
Director, acha usitoke, usiende huko, acha tu. Usiende huko Marcus. Acha tu.
We, ina meni chini, ina meni chini, ina meni chini.
Tuiname chini.
Ina meni chini. Afande chini, afande chini.
Na inafanyia huko.
Mwedungu. Hadi mimi hapa nimekwaruza.
Ni wale watu waoga. Lazima wadungwe.
Wewe nini nafanya?
Nikawa mtu anateswa, nikawa mabunduki. Lakini hiyo ni bunduki.
Hiyo ni bunduki wewe.
Fanyia wapi? Ni mabunduki sio?
Ni kule kule mbele.
Wewe usikii ni kama mabunduki.
Ni mabunduki.
Hii ni ya nani?
Hii ni ya Marcus.
Fua. Labda ako na jambo anataka kusema.
Daktari anapiga simu. Hello.
Hello.
Yes, daktari.
Yes, vipi kijana wangu?
Niko poa.
Aha. Hiyo mission
Ah.
msiende sahi.
Kwa nini?
Mimi nasema msiende sahi, kuna sababu.
Sababu ni gani?
Sababu ni gani?
Niambie tu, sema tu sababu ni gani?
Ungetuambia tu tusituelewe.
Hiyo mission kuna madhara yake, maana nimesema msiende sasa hivi. Nataka muende asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi kwa nini?
Asubuhi.
Sasa kuna nini?
Mimi nimekwambia, sikiza vile nimekwambia. Maswali mingi achana nayo. Nimekwambia enda asubuhi, kama utanisikiza uenda asubuhi vizuri.
Na tuko na maofisa hapa.
Sasa tuko na eh?
Mimi na afisa, mimi sijui afisa, mimi na afisa tunakujania wapi? Nimesemaje? Hiyo nini? Hiyo mission yako enda asubuhi, ndio kijana mtamkuta. Tukienda asubuhi mtampata.
Sasa
Kisa yeye hajafikishwa hapo mahali.
kwani yako wapi?
Saizi ako wapi?
Alikuwa ametolewa, lakini wanarudi asubuhi.
Oh.
Oh, so sasa yuko huku.
Ya yuko mnajisumbua, maana nimewaambia msimamie hapo, msiendelee. Mnaweza patana na madhara mengine hapo mbele huko ndani, mavitu zingine siwaumize huko.
Inaweza kuwa inaweza kuwa ni ukweli juu tumezunguka hii msitu yote hayuko.
Na venye tumezunguka huku, kwa hivyo
So turudi asubuhi.
Ya mrudi asubuhi. Juu huko mnaenda, hiyo msitu ni kubwa.
Okay.
Ya hiyo msitu ni kubwa na kuna wanyama huko ndani wanaweza waduru kabla ya mchapata ule kijana. Maana nimekwambia simamishe mishoni yako, enda asubuhi.
Kwa hivyo hiyo msitu unaijua?
Si eti naijua kulingana kwa uwezo wangu
Eh.
ni kubwa. Vile nimeiona ni kubwa. Sijaifika, sijui mpo wapi, sijui penye mpo, lakini naiona mahali penye mpo, mpo kwenye hatari.
Oh.
Muondoke pale, mwende asubuhi, ni rahisi, mtapata ule mtu wenu, mtamchukua vyema. Mkimchukua mpelekeni hospitali pate matibabu.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa, asante.
Yeah.
Haya.
Yeah, so.
Anasema twende.
Amesema hiyo mishoni siendelee saa hii. Yeye anatuona mahali tuko.
Afande, afande unaonaje?
Wewe unaona aje?
Sasa kulingana na daktari, juu si tumezunguka sana.
Juu anasema hata tukitafuta hapa yuko hapa. Juu atamleta kesho asubuhi.
Tumezunguka sana na hakuna kitu yoyote tumepata.
So turudi.
Sasa kulingana na daktari, mi niko na swali. Daktari akiwa mahali yako, kwani anatumia nini?
Na mimi nashindwa. Lakini daktari anakuanga ni kama mtu anatafsiri what will happen, anayenisaidia mahali. Wakati mwingine.
Oh, kwa hivyo amewahi kukusaidia mahali. Kwa hivyo well and good, tufanye hivyo venye amesema. Hiyo asubuhi munasema.
Patana asubuhi.
Amesema tupatane hiyo asubuhi.
Atakuwa. Hiyo asubuhi atakuwa.
Kulingana na venye ati anaona, mi naonelea kama anaona kama ako na hizi vitu za mitandao venye kuna, unajua sisi tujabeba ini kama hiyo. Kwa hivyo yeye anaweza kuwa ako na ujuzi.
Kwa kuona.
Najua sasa mi niko na ujuzi ya kitu ingine.
Wewe Marcus, toka huko ndani.
Makasi amekaa amefika.
So umesema hiyo ni nyumba analala.
Sasa amepata nyumba.
Amepata nyumba, tutakuacha huko.
So tutoke.
Tutokee kwa sababu kulingana na venye nimesikia anasema tuko kwa hatarini.
Kuja tu.
Na kitu umenotice tumerudi kwetu tulikuwa. Sasa tulikuwa pale.
Mimi na tulikuwa pale.
Si tulikuwa huko.
Ndio nasema tunajirudia.
Tulikuwa pale.
Oh, twende tu.
Fani twende.
Mpaka spidi ulikuwa umelala.
Hapana, nilikuwa nachunguza huko ndani.
Nachunguza ukiwa umekaa.
Makasi anafurahia mambo kaa ya kukaa.
Yaani hivi. Kama hii video tuimalizie hapa. Director kuja. Kwa sababu sioni kitu ya maana, basi tunafanya tuimalizie tu hapa, si ndio? Tumalizie tu hii video hapa.
Takuja hivi.
Lakini kama huyo daktari amewahi kukusaidia, lazima
So, my people, mimi nimesema thank you na wacha tu roll out. Tuweze kuja venye daktari amesema. So mimi nimesema asante. Sioni kama tunaweza endelea basi kulingana vile daktari amesema. Oh, nisimame hivi. Kulingana vile daktari amesema hakuna haja tujiforce tuendelee. Wacha tuweze kukuja kesho asubuhi venye, si ndio Cherono?
Yeah.
So tupatane asubuhi ya saa ngapi?
Hapana, kesho tupatane mapema. Juu naisikia nimehuzunika sana mimi mwenyewe.
Tuna saa 3 asubuhi.
Saa 5 ama saa 2.
Hata saa 2 Ndo tuweze kumalizana na hii mambo once na tuweze kumaliza.
Yeah, saa 2.
Huyu jamaa wetu anaumia walai.
Si ndio?
Namu anateseka penye yako.
Ya saa 5 kama ni wewe.
Kama ni wewe Marcus Baira.
Tukuja hata kama inawezekana saa 12.
Tuweze kuja mapema.
So nimejitolea vyote.
So my people, mimi nimesema asante na hii video tuta upload, yani si sasa tuna upload leo. Tuna upload sasa kesho yake kama tumekuja, cause hatutaki kudisclose any information. Tukisema ni kesho, hii video inakaa mpaka tukuje ndo tu upload. Tukikuja ndo tuna upload. Watu watasema sasa mnasema tu mtakuja kesho. Sasa mnasema tu mtakuja kesho masaa. Hatusemi masaa tu kwa sababu tumerekodi video. So hii video tuta upload baadaye. After tumekuja ndo tunaweka video. After tumekuja ndo tunaweka video. So mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Kama kuna mahali tumekosea tutasema ni pole. But wacha sisi tuweze kujitoa na tuweze kupatana next time. Wacha tufuate kenye daktari ametuambia. Tupatane next time. Bye bye.